Leo Juni 29 mwaka 2018, karibu mtazamaji wa Kidanistars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kumbuka tuko na Vodacom ambao sasa wanasherehekea kutimiza miaka 10 ya kutoa huduma ya M-Pesa hapa nchini Tanzania. Na katika kuliona hilo basi wanakupa fursa wewe mtumiaji wa huduma ya M-Pesa kushinda gari jipya kabisa kutoka Vodacom, na kuna magari 10 ambayo yanashindaniwa kwa kuendelea kutumia huduma ya M-Pesa. Pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Karibu tupate kutazama yaliyoandikwa leo katika kurasa za mbele. Tunaanza na gazeti la Ijumaa, limeandika ajali yaibua mambo ya mazito, Diamond Baunsa wake wafika pabaya, Mwarabu fighter daiwa kutelekezwa kimatibabu, aeleza sababu za kutomlinda tena. Habari inasomeka katika gazeti hili la Ijumaa. Majuto ani kasili ya kuzushiwa kifo, habari pia inasomeka katika gazeti hili. Tugeukie kunako Ijumaa michezo, limeandika kupata tuzo ya wafungaji bora watapata tabu sana, limeandika gazeti la Ijumaa Sport katika ukurasa wa nyuma. Tuliache gazeti la Ijumaa, tuweke kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, limeandika ni mshike mshike bungeni Dodoma, swala la akaunti jumuifu laibua mjadala mkali, wanasheria mkuu serikali abanwa. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Jaji Mihayo atoa elimu adhabu ya faini na kifungo jela, lakini Mnangagwa azungumzia usalama wake, akubaliana na JPM mambo matatu. Habari inasomeka katika ukurasa wa pili. Kadi za inyonga Senegal michuano kombe la dunia, ujenzi soko la kisasa Kisutu kuanza mwezi ujao. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi. Bunge la mbana waziri sakata la sukari inayotoka nje, lakini serikali yautetea mradi wa umeme wa Stiegler Gorge kimataifa. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo, limeandika kadi mbili za nyonga Senegal, Azam na Singida United kukata utepe Kagame Cup. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika sakata la korosho mbunge atimuliwa. Habari inasomeka katika ukurasa wa pili. Lakini taarifa mpya za wanaojitoa NSSF, habari ipo katika ukurasa wa 3. Maendeleo Magufuli Mnangagwa wakikutana, habari ipo katika ukurasa wa pili. Pia gazeti hili la Nipashe. Kiama maofisa uhamiaji waliotoa vibali wageni, habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Low wanasema Ujerumani ilistahili kutolewa, ni mara ya kwanza kuondolewa katika hatua ya makundi tangu mwaka 1938. TFF wanasema Yanga itapata tabu, lakini Mandanda anasema ninamhofia Messi. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika kamati ya bunge na serikali watifuana, habari ipo katika ukurasa wa 4.